Yesu asifiwe wapendwa. Mara nyingine nataka tukaweze pia tena kujifunza neno la Mungu. Majina yangu ni APOSTLE NICODEMUS na utakuwa umenijua. Nataka tukaweze kuangalia sehemu ya pili ya pengo kujaza pengo. Inafaa ujue ya kwamba pengo ambalo uko nalo hilo, kuna pengo ambalo pia Mungu ako nalo kwa makusudi yako na wewe na yeye, maana alikuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, ili akaweze kukutumia wewe na mimi kujaza pengo la sifa zake katika dunia hii. Na kama tulivyokuwa tukijifunza sehemu ya kwanza ya kwamba Mungu alimtafuta mtu, alikuwa anatafuta mtu wa kusimama kwa pengo. Hata na wewe nitakiwa ujue ya kwamba Mungu anakutaka ukaweze kusimama kwa pengo. Kwa hivyo pengo hilo ambalo uko nalo inafaa ukaelewe ya kwamba ndilo jibu la kujaza pengo. Pengo ambalo Mungu ako nalo ndilo jibu la kujaza pengo ambalo wewe uko nalo. Nataka tukaweze kumuona hapa mtu mmoja ambaye ako na pengo, naye aliweza kujaza pengo lake. Nataka tukaweze kuangalia kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza, tusome kuanzia mstari wa 9. Maandiko yanasema, siku moja walipokuwa wamemaliza kula na kunywa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu huko Shilo, Hana akasimama. Wakati huo kuhani Eli alikuwa amekaa kwenye kiti karibu na mwimo wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hana alikuwa na huzuni sana, na alipokuwa anamwomba Mwenyezi Mungu akawa analia kwa uchungu. Akaweka nadhiri akisema, Ee Mwenyezi Mungu wa majeshi, kama tu utayangalia mateso yangu mimi mtumishi wako, ukanikumbuka mimi bila kunisahau mimi mtumishi wako, ukanijalia mimi mtumishi wako mtoto wa kiume, nitakupa wewe Mwenyezi Mungu mtoto huyo awe wako maisha yake yote, wembe hautapita kichwani pake kamwe. Nimesoma mstari wa 9, Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Huyu Ana alikuwa ni mcha Mungu. Hana alikuwa ameoleka, na tena kando na kuoleka, Ana maandiko yanatuambia kwamba alikuwa anapendwa na mumewe sana. Lakini mpendwa, licha ya kupata mume mzuri ambaye anampenda, licha ya kuwa Ana ameokoka, maana hapa ni mtu ambaye anaenda katika kanisa lake na kumlilia Mungu. Ni kumaanisha huyu mtu ameokoka, anamjua Mungu na tena anampenda Mungu, na Mungu amempatia ndoa, mume wake anampenda, lakini ana pengo ya kukosa mtoto. Maandiko yanasema kwamba walipokuwa kanisani kama kawaida ya utaratibu wa kanisa, wakamaliza ibada, watu wengine wakalala. Ana, Penina na Elikana wakalala, lakini Ana akagundua ya kwamba hawa wanalala kwa sababu wamepata, lakini akajigundua ya kwamba yeye bado hajapata. Wakati walilala, yeye alichukua hatua sasa ya kupata nafasi ya kuomba. Alipokuwa katika maombi, ndio kila wakati unaona watumishi wa Mungu wanakuambia wewe ya kwamba mtu aende mbele za Bwana, aseme na Mungu wake, Kuna mambo ambayo wapendwa, inatakiwa ukaweze kuchukua hatua, ukaweze kuenda mbele za Mungu, ueleze mambo yako Mungu wewe peke yako. Maandiko yanasema kwamba Ana alipokuwa akiomba hakuna hata mtu alisikia. Mumewe hakusikia, Penina hakusikia, hata Eli kuhani hakusikia. Mpaka Eli akauliza Ana, kwa nini wewe unakuja kanisani kama umelewa? Lakini Ana akasema, mimi sijalewa, mimi ni mwanamke ambaye niko na uchungu ndani ya moyo wangu. Huyu mtu mpendwa ameokoka, huyu mtu ameoleka, ako na mume mzuri, mume anampenda, anapenda ndoa yake, anapenda Mungu. Maana huyu ni intercessor ambaye anaweza kufanya maombi watu wengine wamelala. Ni intercessor mkubwa. Ana ni intercessor mkubwa, lakini katika hii hali ya kumtumikia Mungu na kupendwa na Mungu, huyu Ana ako na pengo, na pengo lake ni kukosa mtoto. Wapendwa, nataka kuambia nini? Ya kwamba katika kuomba ukiwa na Mungu, ukiomba Mungu maombi ya kusema na Mungu wewe peke yako, kusemesana na Mungu bila mtu mwingine kusikia, inakusaidia wewe kufanya maombi yako direct na Mungu. Na sasa hapo ndiyo sasa Mungu atajifunua, aanze kusema na wewe. Ana alipokuwa katika maombi yake akisungumuza, Eli akiona mdomo wake peke yake ukiweza kupikapika, lakini hasikii sauti yake, akamwambia umelewa. Ana alikuwa anasema na Mungu, maana anaambia Eli ya kwamba mimi sijalewa, bali nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana. Wapendwa, ukimimina moyo wako mbele za Bwana, Mungu atakwambia kitu ambacho anahitaji. Ana alipomimina moyo wake mbele za Bwana, Mungu akaweza kumkujia katika maombi bila kuhani kusikia, bila mke mwenza Penina kusikia, bila mume wake kusikia. Washirika wengine hawakusikia maana wamelala. Ana alipokuwa akiweza kuachilia moyo wake, kumimina moyo wake mbele za Bwana, mpendwa, maandiko yanasema ya kwamba Ana akaambia Mungu, hapa hapa mimi ukinipa mtoto wa kiume nitakutolea akaweze kutumikia wewe. Kumaanisha katika ulimwengu wa kiroho, wakati walikuwa katika mazungumzo na Mungu, huyu Ana alikutana na Mungu katika maombi, naye Mungu akamfunulia pengo lake, akamwambia Ana, uko katika maombi ndio unatamani mtoto, lakini wakati huu ambapo unatamani mtoto, mimi naye natamani nabii. Maana katika madhabahu haya ya Shilo, muda unaokuja mfupi hakutakuwa na nabii, maana wana wa Eli ambao wangeweza kurudi kwa nafasi ya baba yao, maana amezeeka, wamejiharibu. Kwa hivyo baada ya Eli kuondoka, Ana, mimi sina nabii. Katika mazungumzo alipomimina moyo wake mbele za Bwana, Bwana akaanza naye kumwambia ya kwamba licha ya kuwa unataka mtoto, sijakataa, unataka mtoto ndio, lakini mimi ninataka nabii. Walikuwa wakizungumza. Wakati unaingia katika maombi ya kumimina moyo wako mbele za Bwana, mpendwa, itakusaidia kujua malengo ya Mungu na pengo la Mungu. Ukishajua pengo la Mungu, unatumia pengo la Mungu kujaza pengo lako. Ana alipomimina moyo wake mbele za Bwana, akagundua ya kwamba mahali hapa Mungu kumbe anahitaji nabii, maana Eli amezeeka, na baada ya Eli watoto ambao wangeweza kusimama kwa pengo wakaweze kuendelesha kazi ya kulitangaza neno la Mungu wamejiharibu. Muunganisho na Mungu, connection ya Mungu imekatika. Ana alipogundua hivyo, Mungu akafunulia Ana pengo lake. Ana alipoona pengo akaambia Mungu, nipe mtoto nami nitakutolea, bora tu murati uniondolee utasa, nipe nami nikupe.
Kitu kilifanya Ana akajaza pengo lake. Alimimina moyo wake mbele za Bwana. Naye Bwana alipoona Ana amemimina moyo wake mbele zake, amejiachilia, Mungu akafunulia Ana pengo lake. Ana akajua makusudi ya Mungu, akajua malengo ya Mungu, akagundua pengo la Mungu, Mungu akamwonyesha hapa kuna pengo. Ana aliposema ya kwamba ni unipe nami nitakupa, alikuwa amejaza pengo la Mungu. Na sasa wakati Mungu anampea Samueli, Ana pengo lake la utasa litakuwa limejazwa. Na wakati pengo la Ana limejazwa, yeye si tasa tena, ni mama ya nabii. Na sasa utasa umeondoka, na sasa pengo lake limeondoka, maana hakuna mtu atamuita tasa tena. Waliomcheka kuwa tasa hawatamcheka tena, waliomdharau hawatamdharau tena. Kwa nini madharau inaondoka? Aliondoa madharau yake kupitia kwa kuweza kutambua pengo la Mungu na akalijaza. Alipolijaza, Mungu alikuja akajaza lake. Tunataka nikwambie mpendwa ya kwamba pengo linajaza pengo. Wakati umeenda katika maombi, wewe wacha kuzungumza na kulia mashida yako. Ana kwa siku nyingi aliweza kulia shida zake. Ana kwa siku nyingi aliweza kumlaumu Penina, lakini siku aliacha kulaumu Penina, akaacha kulaumu Elikana, akaweza kuangalia na Mungu. Alikuwa anamaliza muda wake kwa kuangaliana na mumewe na kuangaliana na Penina mke mwenza, lakini siku ambayo aliweza kuwaacha wakalala na yeye akaingia katika kumimina moyo wake mbele za Bwana, Mungu alikuja na jibu lake. Tunataka nikwambie mpendwa, wacha kupotezea wakati kwa wakanga, wacha kupotezea wakati kwa wachawi. Eti mtu amenichawi, eti huyu amezuia kazi yangu, eti huyu amezuia maono yangu. Hakuna mtu anaweza kuzuia mpendwa. Wakati mkanga analala, wakati mchawi analala, wewe nitakiwa ukuwe na muda wa kumimina moyo wako mbele za Bwana. Angalia pengo, pengo linajaza pengo. Lakini waumini wa siku hizi tumekuwa na shida. Mtu ako kanisani miaka 20, mtu amekaa kanisani miaka 30, lakini yeye kazi yake hajaweza siku moja kumimina moyo wake mbele za Bwana. Wewe umekaa ukiimba tu. Wewe umekaa kanisani miaka yote, umekaa na pasta miaka 10, umekaa na mchungaji wako miaka 5, lakini hata hujui kwa mchungaji. Na huenda pengo lenye liko kwa mchungaji ndio linatakiwa lijaze pengo lako. Umekaa kwa kanisa, lakini wewe bora ufike uimbe. Unajua kuna vitu vingine wapendwa, kuna mahali ambapo hautaki kuimba. Hapa Ana hakuimba, kuimba hapa ilikuwa imekwisha. Hapa ni kumimina moyo kwa Mungu ili ukaweze kupata. Baada ya Ana kupata jibu, ukisoma hii maandiko ukiendelea, Ana sasa akaimba wimbo wa sifa. Aliimba wimbo baada ya kupata Samueli. Lakini sisi tumeimba miaka 10, miaka 20, miaka 30, lakini huko tu unaimba na hakuna jibu linakuja. Mambo hayabadiliki. Ni kumaanisha nini? Ya kwamba tunaimbanga tu mbele ya umati, lakini mbele za Mungu hatujaimba. Sasa huwezi kusema umekaa kanisani, umeona tu kanisa lako mitambo imeharibika, microphone ulinunua imekwisha, kanisa kama wanalipa renti imeshindikana, walinunua spika imezeeka, keyboard imekufa, mchungaji suti imezeeka, mtoto wa mchungaji haendi shuleni. Mapengo imejaa, mapengo imejaa. Lakini sasa wewe umesimama kanisani unasimanga tu, shuka Roho wa Mungu shuka, tenda kazi yako. Roho Mungu hawezi kushuka akanunua microphone. Mungu hawezi kushuka akajengea mchungaji nyumba. Mungu huwezi kuita eti Roho wa Mungu shuka, shuka tenda kazi yako, akuja anue mitambo. Haya mapengo yamejaa kwako, ili wewe ukaweze kutumia hiyo pengo, ujaze pengo la Mungu kwa nyumba ya Mungu, ili ya kwamba ukishajaza hilo pengo, Mungu atumie hiyo pengo kujaza pengo la kwako.
Lakini wewe umekaa, shuka Roho wa Mungu shuka, tenda kazi yako. Maandiko tuambia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 ya kwamba Solomoni alipoenda katika mji wa Gibeoni kuomba, alipofika madhabahuni alitoa dhabihu yake. Alipotoa alilala, hakuimba worship hata moja. Hakuimba sifa hata moja. Hakuimba. Alitoa na akalala. Alipolala Mungu alikuja akamwambia, niambie unataka nini? Kuna vitu ambavyo mpendwa unatakiwa tu uangalie. Kwani kanisa yako hata stima imekataa ilikatika ama wajawahi leta. Wanang'ang'ana, generator inalia, inapiga kelele, inasima, kwanza mapepo ina time tu, wakati neno linakuja, ufunuo unakuja, basi mambo inaharibika, generator inalipuka, vitu vinasumbua kwa mchungaji, stress hata kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya watoto kwenda shule, hakuna school fees, lakini wewe uko tu hapa, shuka, Baba shuka, shuka, tenda kazi yako. Uko unaomba kazi, uko unaomba kazi ya nini? Mungu anataka aone wewe, ambia Mungu, Mungu mimi nataka kazi, na ukinipa kazi hii mapengo yenye ninaona kwa watumishi wa Mungu, hii mapengo yenye ninaona kwa nyumba yako, mimi nitatumia hii kazi yenye utanipa kujaza hii mapengo. Mpendwa, jibu lako litakuja asubuhi kama hujaamka. Lakini hapa tumekaa tu, shuka tu, Mungu akuje, ashuke, akuje apelekee mtoto mchungaji school fees shuleni, anunulie mchungaji suti. Mungu ashuke, akuje anue meza ya kanisa, akuje anue keyboard. Wewe uko tu hapo, uko tu unaita shuka, shuka, shuka kila siku unaabudu. Hiyo sio kuabudu, hiyo ni kelele. Kuna vitu ambavyo unatakiwa tu ukaweze kuangalia mapengo haya, pengo hili, pengo hili, kwa nini limeningoja mimi na kwa nini liko hapa? Hiyo pengo mpendwa litakuja kujaza pengo lako. Pengo kujaza pengo. Pengo kujaza pengo. Barikiwa katika jina la Yesu. Kipindi cha tatu, sehemu ya tatu ya mafundisho haya ya pengo kujaza pengo itaweza pia kujulisha jinsi unaweza kujaza pengo la kwako. Na wakati utajaza nitakujulisha pia Hana alipojaza alipata nini. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.